Dar es Salaam, ambapo jeshi la polisi nchini limewashikilia kwa muda mwenyekiti wa bodi ya shirika la petroli hapa nchini TPDC Michael Mwanda na kaimu mkurugenzi mkuu wa TPDC James Andilile kwa tuhuma za kushindwa kuwasilisha nyaraka za shirika hilo mbele ya kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa PAC Kabwe Zito amesema viongozi hao wamekamatwa kwa kushindwa kuwasilisha mikataba 26 ya gesi na taarifa za mapitio ya mikataba ya gesi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, ambapo hata hivyo baadaye waliachiwa na polisi kwa maelezo kuwa kamati ya bunge haina mamlaka ya kuagiza wakamatwe. Jamali Hashimu ameandaa taarifa ifuatayo.
Jijini Dar es Salaam, katika ofisi ndogo hizi za bunge, kamati ya bunge hesabu za serikali imekutana hapa jijini Dar es Salaam kuzungumzia masuala mbalimbali, huku kamati hizi zikimalizia kazi zake ili kwenda Dodoma kushiriki vikao vya bunge. Kuna nini hii leo? Katika kikao cha kamati ya kudumu ya bunge hesabu za serikali PAC na maofisa waandamizi wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC kimejikuta kikikaa kama chombo cha kimahakama.
Naapa kwamba maneno nitakayoyatoa ni ukweli na ukweli mtupu.
Hapa majadiliano kati ya wajumbe wa kamati ya bunge na viongozi wa TPDC yakaanza, huku viongozi wa shirika hilo wakitakiwa kuwasilisha mikataba 26 na taarifa za utekelezaji wa mikataba hiyo mbele ya kamati.
Unaiambia kamati kwamba tukitekeleza sheria ya kinga na mamlaka ya bunge tutakuwa tumevunja vifungu vya mkataba na sheria zingine. Unaweza kutajia hizo sheria zingine ambazo ziko juu ya sheria ya kinga na mamlaka ya bunge?
Kwa upande wa TPDC kwamba katika hali ya kutekeleza mwongozo wa mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na agizo la kamati yako tukufu, tunaviangalia vyote kwa pamoja ili tusije tukaingia kwenye matatizo mengine.
Na mapitio na taarifa mapitio ya mikataba. Na tatu, naomba kujua kwako mwenyekiti kama unaridhia majibu hayo ya DG wako au na majibu tofauti.
Nilisema wazi kwamba sina uhakika kama itakuwa sahihi mimi kumwagiza waziri wangu atoe ripoti hiyo. Na tulichofanya kwa mara ya mwisho, na ndio alikuwa anasema, tumeandika barua ya kumwomba katibu mkuu amshauri waziri aiwasilishe ripoti hii kwenye kamati kama atakavyoona nafaa. Tunadhani huo ndio utaratibu ambao tuliutumia ni mzuri, kwa sababu na sisi kimamlaka kama board tuna ceiling zetu, hatuwezi tukavuka mahali popote.
Kamati ya bunge ya kudumu ya hesabu za serikali ikachukua uamuzi wa kuagiza kukamatwa kwa viongozi waandamizi wa shirika hili. Mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa PAC Kabwe Zito na Deo Philip Njombe wakazungumzia sakata hilo.
Kamati imetumia mamlaka yake ya kulazimisha maagizo yake kutekelezwa, na pale ambapo watu wanashindwa kutekeleza, maafisa wa serikali wanashindwa kutekeleza maagizo ya kamati, kamati ina mamlaka ya kuweza kuchukua hatua za kisheria kama hatua ambayo tulichukua. Kwa hatua ambayo tumeichukua leo ni hatua ya kupeleka polisi maafisa wa umma ambao wanashindwa kutekeleza maagizo ya bunge kwa mujibu wa kifungu cha 12 cha sheria namba 3 ya mwaka 1988, sheria ya kinga na madaraka ya bunge. Kwa nini tuliomba mikataba? Ni kwa sababu nyinyi nyote mnafahamu kilio cha muda mrefu sana cha Watanzania cha usiri wa mikataba. Na sisi tunaamini kwamba bunge au kamati zake ina mamlaka ya kufahamu kile ambacho serikali imeingia kwa niaba ya wananchi.
Wanawatetea wawekezaji na hawataki kulinda maslahi ya Watanzania. Sasa sisi tunasema kwenye ile hatuwezi kukubali. Tutatimiza wajibu wetu, na niseme tu kwamba ninajua watapewa dhamana. Najua pengine wataachiwa. Lakini sisi tungependa hatua stahiki zichukuliwe, kwa sababu kama ni kuachiwa ni kupeana dhamana, ndio kawaida yao siku zote, wanalindana. Umeona hapa katibu mkuu huyu, mtendaji mkuu anavyowashirika, anavyosema mpaka wizara iseme. Kwa unaona jinsi ambavyo wanalindana kati ya waziri, ya wizara pamoja na mashirika. Sasa
Kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya TPDC Michael Mwanda anazungumziaje swala hili?
Kwa leo sina comment sasa hivi.
Kwa sababu umeshindwa kuwasilisha mikataba kama ilivyoelezwa na kamati kwa muda wa miaka. Sasa hatima yote ni nini?
Upo utaratibu utafuata.
Hata hivyo, nimezungumza kwa njia ya simu na kaimu mkurugenzi wa TPDC James Andilile ambaye amesema kuwa wameachiwa baada ya maelezo kuwa kamati ya kudumu ya bunge haina mamlaka ya kuagiza wakamatwe na polisi. Jamal Hashim, TBC, Dar es Salaam.